Sasa huyu mtu kashamaliza kuishi na kashamaliza duniani. Sasa hata kama nikitoa 500,000 zangu, nikitoa milioni yangu, nikitoa milioni 2, nikitoa 300,000 yangu, imeisha hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kukuzika. Jina la Bwana libarikiwe. Watakununulia sanda, watanunua jeneza, watafanya hiki, watakusafirisha. Lakini ukiwa hai, ukimwambia kwamba ninahitaji uniongezee mifuko ya simenti mifuko mitatu, nataka nijenge, hautoona mtu atakuchangia, hautoona mtu atakufurahia. Unataka ujenge, unataka ufanikiwe. Eti bana, nataka ninunue gari, nina milioni 5, sasa ninaomba niongezee milioni 2. Anakuambia za kazi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo ujue chanzo cha watu kuanza kuchukiana. Lazima uhakikishe na utambue, uweke imani, kwa kuwa umepata ufahamu na umejua zaidi kuja mbele za Mungu. Ni heri ulilie Mwenyezi Mungu, umwambie Mungu, umlilie Mungu wako akujibu mahitaji yako yote, ambaye yeye anasikia kilio cha wengi, ambaye yeye anasikia machozi ya wengi, ambaye yeye anafuta vilio vya wengi, ambaye yeye anadhihirisha mafanikio ya wengi. Na ili uweze kufanikiwa, ili upate matokeo, lazima uwe mwombaji, lazima umuombe Mungu, lazima upambane kwa ajili ya maombi, lazima umshirikishe Mungu ili utoboe. Usifikiri msaada wa mawazo utapeleka kwa mtu yoyote, utapeleka kwamba naomba nisaidie, ninaomba nifanye hiki. No, ingia kwenye magoti, mwambie nataka unibariki, mwambie nataka niinuke, nimechoka kuitwa maskini, nimechoka kuitwa chokora, nimechoka kuitwa mtu wa kulilia, nimechoka kuwa na magonjwa. Unaposikia unaumwa kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni kifafa, iwe ni kifua, iwe ni mgongo, iwe ni vidonda vya tumbo, mwambie nimechoka, sitaki kuugua tena. Yesu nataka uniponye, Yesu nataka uniinue, Yesu nataka unifungulie milango. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila utakachokifanya hakikisha unamwambia Mungu akubariki. Ndoto zako ili zitimie, lazima umwambie Mungu nibariki. Maisha yako ili yabarikiwe, lazima umwambie Mungu niinue. Usikubali kuitwa mtu wa lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kuitwa mtu amefanya nini yule, mbona sasa hivi kaiko hivi, sasa hivi tumesikia hivi. Watu wakisikia wanaanza kuomba, amesema sasa hivi amekuwa ni mwombaji, amekuwa ananiombaomba. Achana maombi ya madhabahuni, kuna kuomba kwa pesa, kwa shida. Sasa mbona huyu kama vile amenilemea kwenye shida, kila wakati ananiomba mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili Mungu akuinue na ili Mungu akubariki, nyenyekea kwa Mungu. Kila jambo linawezekana. Anasema hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Anasema kwamba njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Haleluya. Si mizigo ya dhambi tu, hata mizigo ya umasikini, hata mizigo ya magonjwa, hata mizigo ya kukosa kazi, hata mizigo ya kufeli shuleni. Mwambie Mungu, nitazama hili jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mmechoka? Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ha, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ha, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Maana yake kwamba uzima wa milele anao Bwana. Maisha yangu anayo Bwana, kila kitu anacho Bwana. Siwezi kuogopa wala siwezi kuwa na mashaka, siwezi kuwa na hofu nikasema kwamba sasa mimi nikajikatia tamaa. Lazima ndoto zangu zitimie, maisha yangu yatimie. Nami kwa jina la Yesu, kuanzia leo ndoto zako zikatimie, maisha yako yatimie, kila unachofanya kifanikiwe, ndoto zako zikaonekane, ukaitwe mtu mkubwa, usiwe mtu mdogo, maisha yako yabarikiwe.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa, pokea kubarikiwa, pokea kuinuliwa. Sema ya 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 ya. Sema wewe wewe. Wewe wewe. Wewe wewe. Piga kelele. Hebu tikisa jirani yako, sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuinue. Baada ya muda si mrefu, kuna matokeo Mungu atakupatia na kuna majibu Mungu atayatimiza. Unajua hakuna kile kilio unachoweza kulia ukimpelekea rafiki yako, ukampelekea jirani yako, ukampelekea ndugu yako, ukampelekea mdogo wako, ukampelekea huyu, lakini akashindwa kufuta kile kilio. Bwana asifiwe. Lakini anayeweza kukifuta kilio ni Mungu wa mbinguni. Anayeweza kufuta machozi yako ni Yesu Kristo msalabani, aliyekufa msalabani, aliyekufa pale Golgotha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati maisha yangu yako chini sana, nilikuwa namwambia Mungu, niko tayari nikutumikie, niko tayari nilie kwako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia Mungu, sitakusahau na wala sitanyamaza kupiga magoti kwako. Ili Mungu akuinue, hakikisha uko mikononi mwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu. Kabla hatujaanza kuimba nyimbo ya kuabudu, nataka nikwambie kitu kimoja. Nyimbo hii kuna kitu nataka nitamke kitu. Tukishatamka kitu, kuna kitu Mungu anaweza kufanya majibu.
Thank you, Jesus.
Siku nataka kujenga kanisa, nilikuwa siwezi nafanya nini, na nilikuwa sijui, lakini nilianza kusoma kimoja kimoja,
Nani anaweza ponya mioyo yetu kama siyo Yesu mwenye amani?
nikamwamini Mungu,
Kimbilio letu, Bwana wa majeshi, Simba wa Yuda.
nikamwambia Mungu yeye anaweza. Lakini baada ya kuona najaribu kushirikisha watu kwa habari za huduma, wengi walianza kunivunja moyo, wengi walianza kunikatisha tamaa.
Anayeweza ponya nani kama siyo Yesu, shujaa wa maisha?
Baada ya hapo ilibidi nijitenge, nikaishi mimi kama mimi, nikapunguza urafiki na watu, hata kama ndugu zangu tunaongea sana, nikapunguza maongezi, nikaanza kupambana na Mungu.
Nani heshima zangu zote rudishie wewe,
Lakini mpaka sasa tumeona Mungu anafanikisha sasa mafanikio, na tumeona Mungu anaanza kubariki.
wezane
Kuna hii nyimbo hii tukimwimbia Mungu, kwa sababu ni nyimbo ambayo inakupa majibu.
Zame Munene Yesu wewe
Kwa nini nasema hivyo? Inawezekana ulilia muda mrefu, na kila ukijaribu kufanikiwa, kuna mtu ambaye anainuka kurudisha maendeleo yako nyuma yako. Na ndio maana kila ukijaribu kusogea, kuna mchawi anakutumia nyoka, anakutumia paka, wanatuma sisimizi, wanatuma mchwa, anakula mali zako, anakula mazao. Lakini kwa sababu gani? Shetani, rafiki yangu akaniambia, nilipanga kuja kununua vyombo vya muziki Dar es Salaam, lakini nashangaa mazao yameshuka. Lakini nikashangaa, lakini aliponiambia Dar es Kigoma,
Yesu, Yesu,
akasema pesa nilipata ni kidogo, lakini alikuwa na madeni mengi.
Zambi
Nikamwambia Mungu atakutetea. Lakini akasema natamani kufungua banda la mpira. Nikamwambia Mungu atafanya. Lakini kwa sababu baada kumtia moyo akajipa moyo, ikabidi anunue TV ya inchi 55 kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya banda lake la mpira kijijini.
Nakwambia usiogope.
Yesu yupo,
Lakini kwa nini nakwambia hivyo?
Yesu yupo.
Kusudi la Mungu iko pale pale.